Bwana asifiwe.
How are you this morning?
Uko vipi asubuhi ya leo?
Greet somebody next to you and tell them, welcome to the house of God.
Salimia mtu aliye kando yako, mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana.
It's good to see you.
Ni vyema kukuona.
Tell them it is good to see you.
Mwambie ni vyema mimi kukuona.
Amen.
Amina.
Before we sit down, we want to read the word.
Kabla hatujaketi tunaenda kulisoma neno.
I want us to turn to Genesis chapter 39.
Nataka tugeukie kitabu cha Mwanzo mlango wa 39,
Genesis chapter 39.
Mwanzo 39.
I want to request the media team to display the English version.
Nataka nikawaombe kitengo cha media kikaweze kutupa tafsiri ya Kiingereza.
Display the English version of Genesis 39.
Wakaonyeshe kwenye runinga tafsiri ya Kiingereza ya Mwanzo 39.
Because we are going to read the whole chapter.
Maana tunaenda kusoma kifungo hicho chote.
And I'll ask Mercy to read in Kiswahili.
Na mtafsiri wangu anaenda kusoma kwa lugha ya Kiswahili.
So those of you who don't have Bibles and you want to read in English, you can follow from the screen.
Kwa wale wasiokuwa na Biblia mwataka kusoma katika tafsiri ya Kiingereza, tafadhali mtafuata kwenye runinga.
Because we want to save time.
Maana tunataka tusipoteze muda.
So Mercy, you can read.
Kwa hivyo nitaenda kusoma kitabu cha Mwanzo 39 kifungo chote katika lugha ya Kiswahili. Yasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari mtu wa Misri akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana akawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosea Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akasema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka. Ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo akisema, yule mtumwa Mwebrania uliomleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza Sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyofanya.
Amen. Thank you, Mercy. You can take your seats.
Asante. Mwaweza mkaketi kwa tabasamu.
Thank you, worship team. God bless you so much.
Asante kikundi cha sifa na ibada. Bwana akawabariki sana.
Amen.
Amina.
That was a long read.
Hiyo kilikuwa kifungo kirefu.
But I did it deliberately because I know some of us may have never read that story.
Nilifanya tu kimakusudi maana najua wengine wetu hatujawahi soma hadithi hiyo.
Many of us don't read the Bible stories.
Wengi wetu hatusomi zile hadithi za Biblia.
We just depend on what we hear people saying about them.
Tunategemea tu kile tunachosikia watu wakisema kuhusu.
So I wanted you to read for yourself that story about Joseph
Kwa hivyo nilitaka ukajisomee binafsi hiyo hadithi kumhusu Yusufu.
so that it is not just hearsay.
Kwa hivyo isiwe tu jambo la kusikia.
That is not where the story begins.
Hapo sipo ambapo hadithi hiyo ilianzia.
You can read the rest on your own,
Unaweza soma mambo mengine yote kwa wakati wako mwenyewe
so you can see what happened until Joseph was sold to Egypt.
ili ukaone kile kilichotendeka mpaka Yusufu akauzwa kwa ule Misri.
Today my message is entitled, The Lord Will Never Leave You.
Siku ya leo kichwa cha ujumbe wangu ni kwamba Bwana hatakuacha kamwe.
The Lord will never leave you.
Bwana hatawahi kuacha kamwe.
Sometimes it's easy to say so,
Wakati mwingine ni jambo rahisi kutamka,
but it may be difficult to believe so.
walakini ni ngumu kuliamini.
In some circumstances, it is difficult to believe so.
Katika hali au matukio mengine ni ngumu kuliamini.
And I want us by the end of this message to totally believe that the Lord is with us.
Nataka sisi wote mwisho wa ujumbe huu tukaamini ya kwamba Bwana yu pamoja nasi.
That it may be in your heart
Ya kwamba inaweza kuwa katika moyo wako
that the Lord will never leave you.
ya kwamba Bwana hatakuacha kamwe.
So God was with Joseph in Egypt.
Kwa hivyo Mungu alikuwa naye Yusufu kule Misri.
As you read that whole chapter,
Uliposoma kifungo hicho chote,
I hope you realized how many times it is repeated that the Lord was with Joseph.
ninatumai utakumbuka mara ngapi mingi kumetajwa ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Yusufu.
That the Lord was with Joseph.
Ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Yusufu.
The Lord was with Joseph in those circumstances.
Bwana alikuwa na Yusufu katika matukio hayo yote.
There was nothing good to report about what was happening in Joseph's life.
Hakukuwa na kitu kizuri cha kusema kuhusu yale yaliyokuwa yanatukia katika maisha ya Yusufu.
If it was today, there was nothing that he would have reported on Facebook.
Kama ingekuwa siku za leo, hakuna kitu kizuri ambacho angepeana katika kule Facebook.
There are no selfies he would have taken to send to his friends.
Hakuna zile picha za kibinafsi ambazo angechukua ili akawatumie marafiki zake.
Because first he was sold as a slave.
Kwa sababu jambo la kwanza aliuzwa kama mtumwa.
Being a slave is terrible.
Kuwa mtumwa ni jambo ngumu.
You lose your freedom.
Unapoteza uhuru wako,
You are overworked.
unafanya kazi kupitilizia,
You are not respected.
hauheshimiwi, wewe unatukanwa
You are abused. And you don't own yourself.
na wewe haujimiliki wewe mwenyewe.
There is nothing good about being a slave.
Hakuna kile kitu kilicho kizuri kuhusu kuwa mtumwa.
And we thank God that slavery was abolished
Na tunashukuru Mungu kwa sababu utumwa ulitupiliwa mbali.
because it was totally inhuman.
Kwa Kwa sababu haikuwa jambo la kibinadamu.
So Joseph finds himself a slave.
Kwa hivyo Yusufu anajipata akiwa mtumwa,
And he is sold to Egypt.
naye anauzwa kule Misri,
And he's bought by a person called Potiphar.
na ananunuliwa na mtu ambaye anaitwa Potifa.
And then the Bible says the Lord was with him.
Na Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja naye.
How could the Lord have been with him in that circumstance?
Ingekuwaje Bwana awe naye katika hali kama hiyo?
We would imagine that if the Lord is with you, everything is just fine.
Unaweza ukadhania wakati Bwana yuko pamoja nawe kila kitu kishwari.
Would have imagined that if the Lord was with him, then he would have been set free.
Unaweza ukadhania kwamba ikiwa Bwana angekuwa pamoja naye basi angewekwa huru.
But the Lord was with him.
Lakini Bwana alikuwa pamoja naye.
And while he was a slave,
Na wakati alikuwa mtumwa,
what showed that the Lord was with him?
ni nini kilichoonyesha kwamba Bwana alikuwa pamoja naye?
He prospered.
Yeye alifanikiwa.
The Bible says he prospered.
Biblia inasema alifanikiwa.
The hand of God was upon him.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yake,
And others were able to see.
na wengine waliweza kuona.
They saw that the Lord was with him.
Waliweza kuona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja naye.
And Potiphar put him in charge of his household.
Na Potifa akamweka asimamie kila kitu nyumbani kwake.
He promoted him
Alimpandisha ngazi
because he could see that there's something special about him.
kwa sababu alitazama akaona kitu spesheli kumuhusu.
So indeed the Lord was with him,
Kwa hivyo hakika Bwana alikuwa pamoja naye, lakini yeye bado alikuwa ni mtumwa, mbali na nyumbani.
but he was still a slave, far away from home. But the Lord was with him.
Lakini Bwana alikuwa pamoja naye.
I don't know what situation you're in,
Sijui ni hali gani unayokumbana nayo,
but whatever situation you're in,
lakini haijalishi ile hali uliyomo
or whatever situation you ever find yourself in,
ama ile hali ambayo yote utajikuta ukiwa ndani,
I want you to know that the Lord will always be with you.
nataka ukatambue ya kwamba kila wakati Bwana atakuwa pamoja nawe.
So why was the Lord with Joseph?
Kwa hivyo kwa nini Mungu alikuwa pamoja na Yusufu?
Why was the Lord with Joseph?
Kwa nini Mungu alikuwa pamoja na Yusufu?
Because the Lord had started dealing with Joseph a long time ago.
Kwa sababu Mungu alikuwa ameanza kutenda kazi kwa Yusufu kuanzia mwanzo.
He had a plan.
Alikuwa na mpango.
He had a plan.
Alikuwa na mpango.
And I want to talk about the bigger plan of God.
Na nataka niongee kuhusu mpango mkuu wa Mungu.
When we don't realize that God has a bigger plan,
Wakati sisi hatutambui ya kwamba Bwana ana mpango mkuu,
then we cannot understand that he is with you in whatever situation.
basi hatuwezi tukaelewa ya kwamba ako na wewe katika hali iwayo yoyote ile.
God has a bigger plan.
Mungu ana mpango mkuu.
Now, Joseph had dreams when he was a child.
Yusufu alipata ndoto wakati alikuwa mtoto,
And those dreams, the interpretation was that he was going to be somebody great.
na katika hizo ndoto tafsiri yake ni kwamba alikuwa anaenda kuwa mtu mkuu.
Even if you have no gift of interpretation of dreams,
Na hata wakati hauna kipawa cha kutafsiri ndoto,
it is possible to interpret that dream.
inawezekana ukaweza kutafsiri ndoto hiyo.
It was so easy to understand the meaning,
Ilikuwa ni rahisi kufahamu maana yake,
because in every dream, people were bowing to him.
kwa sababu katika kila ndoto watu walikuwa wakimuinamia.
Now, this dream of greatness
Kwa sababu hiyo ndoto ya ukuu
was not just about Joseph.
haikuwa inahusiana tu na Yusufu,
It was not just about Joseph being great and enjoying being a star.
na haikuwa tu kuhusu Yusufu kuwa mkuu na kuwa ile nyota.
It was about God's plan.
Ilikuwa kuhusu mpango wa Mungu.
It was about God's plan.
Ilikuwa inahusu mpango wa Mungu.
Now, this plan began long ago when God spoke to Abraham.
Hiyo mpango ulianza kitambo wakati Mungu alimnenea Abrahamu.
God told Abraham
Mungu alimwambia Abrahamu kuhusu uzao wake,
about his descendants. And he told Abraham that his descendants would become slaves.
na akamwambia ya kwamba uzao wake utafanyika watumwa,
And they would be slaves for 400 years.
watakuwa watumwa kwa miaka 400.
I want us to read Genesis 15,
Nataka tusome Mwanzo 15,
verse 13 to 14,
13, 14
and verse 16.
na 16.
I want us to see that God has a plan for everything.
Nataka muone ya kwamba Mungu ana mpango kwa ajili ya kila kitu.
Things don't just happen,
Mambo hayatukii tu
and they don't surprise God
na havimshangazi Mungu,
because he has planned them.
Sababu aliyapanga.
All we need to do is to fit in his plan.
Yote tunafaa kustahili kufanya ni kuweza kuambatana na ile mipango yake.
So Genesis 15,
Mwanzo 15,
13,
13, 14 na 16.
14, and 16. It says, "Then the Lord said to him, 'Know for certain that for 400 years your descendants will be strangers in a country not their own, and that they will be enslaved and mistreated there. But I will punish the nation they serve as slaves, and afterward they will come out with great possessions. In the fourth generation, your descendants will come back here, for the sin of the Amorites has not yet reached its full measure.'"
Mwanzo 15, 13, 14, 15 inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watatumikia watu wale, nao watawatesa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
Now, Joseph was at the center of this plan.
Sasa Yusufu alikuwa katika mduara wa mpango huu.
When God was talking to Abraham,
Wakati Mungu alikuwa ananena na Abrahamu,
he knew that Joseph would be the one who would go to that Egypt, and then the Israelites would follow.
alijua ya kwamba Yusufu ndiye atakayeenda kule Misri, alafu wana wa Israeli watafuata.
So there was no way God was not going to be with Joseph,
Kwa hivyo haingewezekana ya kwamba Mungu asiwe pamoja na Yusufu,
because that was God's plan.
kwa sababu ilikuwa katika mpango wa Mungu.
Joseph was going to Egypt because it was God's plan.
Yusufu alikuwa anaenda kule Misri kwa sababu ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Now, I know you're thinking,
Ninajua unafikiria
why then could God just take him as a prime minister straight away?
kwa nini Mungu hangempeleka tu kama waziri mkuu hapo na hapo.
He's able to do everything.
Yeye anaweza tenda kila kitu.
He could have taken him right from Canaan and taken him to Egypt as a prime minister.
Angemtoa tu akamtoa kule Kanaan na kumpeleka Misri kama mfalme, kama waziri mkuu.
He could have gone and interpreted Pharaoh's dreams immediately he arrived in Egypt.
Angeenda na akatafsiri ndoto za Farao wakati tu alipotua kule Misri.
And then he would have become a prime minister.
Alafu angefanyika waziri mkuu.
And then we would have said, God is with him.
Alafu ingekuwa ya kwamba Mungu Bwana yuko pamoja naye.
Now that is the way we reason as human beings.
Hivyo ndivyo tunavyowaza au kufikiria kama wanadamu.
That is how we see things as humans.
Hivyo ndivyo tunakuwa na mtazamo wa mambo kama wanadamu.
But the Bible says God's ways are not our ways.
Lakini Biblia inasema ya kwamba njia za Mungu si kama njia zetu.
His thoughts are not our thoughts.
Mawazo yake si mawazo yetu.
And the problem is that we want God to act like us.
Na shida ni kwamba tunataka Mungu akatende kama sisi.
We want to dictate what God should do.
Tunataka tuamurishe kile ambacho Mungu anatenda.
But God does what he wants
Lakini Mungu anatenda kile anachotaka kwa ajili ya makusudio yake.
for his own purposes. And we cannot understand.
Hatuwezi tukafahamu.
And he may not explain it.
Na hawezi akapeana mawazo.
So there Joseph was,
Kwa hivyo Yusufu alikuwa mahali pale akiwa anatimiza mipango ya Mungu.
fulfilling God's plan. And God decided he was going to go there as a slave.
Na Mungu akaamua angeenda mahali pale kama mtumwa.
That is how he was going to get to Potiphar's house.
Hivyo ndivyo angeenda kuingia katika nyumba ya Potifa.
But then God was with him.
Lakini Mungu alikuwa pamoja naye.
And when Joseph was beginning to be comfortable in Potiphar's house,
Na wakati Yusufu alikuwa anaanza kuhisi sawa katika nyumba ya Potifa,
maybe even just realizing this is just as good as home.
akaanza kufahamu ya kwamba hapa ni sawa tu na nyumbani.
Maybe this is the greatness that I was dreaming about.
Akaanza kuona labda huu ndio ukuu ambao nilikuwa nikiota kuhusu.
After all, now I'm in charge of all the servants.
Ni kwa sababu ninasimamia watumishi wote,
I am in charge of Potiphar's house.
ninasimamia nyumba ya Potifa kwa ujumla.
Therefore, God is with me.
Kwa hivyo Mungu yuko pamoja na.
Things just got worse.
Mambo yaliharibika.
Things got worse.
Mambo yaliharibika.
And there we read about how Potiphar's wife began to seduce Joseph.
Kwa hivyo tukasoma jinsi mke wa Potifa alianza kumkaribia Yusufu.
She started to seduce him.
Alianza kumtongoza.
And Joseph said no.
Na Yusufu akasema la.
Joseph said no because he feared God.
Yusufu akasema la, maana alimcha Mungu.
Joseph was aware that God was with him.
Yusufu alijua kwamba Mungu yu pamoja naye.
Joseph was aware that even if he's a slave, God is with him.
Yusufu alitambua ya kwamba hata ikawa yeye ni mtumwa, Mungu alikuwa pamoja naye.
He worshipped God.
Alimwabudu Mungu, alimcha Mungu
He feared God. And he was not complaining.
na hakuwa ananung'unika.
I'm sure he didn't understand why he was in that circumstance.
Na najua labda hakufahamu kwa nini alikuwa katika hali hiyo,
But he never abandoned God.
lakini hakumwacha Mungu.
Many of us, when we find ourselves in a situation that is not pleasant,
Wengi wetu wakati tunajipata katika hali isiyopendeza,
the first thing we do is abandon God.
jambo la kwanza tunafanya ni kumwacha Mungu.
We complain, we grumble, and eventually we abandon God.
Tunanung'unika, tunanung'unika na mwishowe tunaweza kumwacha Mungu.
Joseph did not do that.
Yusufu hakufanya hilo, na ndiposa Mungu alikuwa pamoja naye.
And that is why God was with him. God will not be with you if you stop being with God.
Mungu hatakuwa pamoja nawe ikiwa wewe utawacha kuwa pamoja na Mungu.
If you desert God, he will desert you.
Ukimwacha Mungu naye pia atakuacha.
The Bible says if we disown him, he'll also disown us.
Biblia inasema sisi tukimwondokea ama tumwache pia yeye atatuondokea.
The Bible says draw near to God and he will draw near to you.
Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atakaribia.
If you move away from God because you're in circumstances you don't understand,
Ikiwa utaondoka uweponi mwa Mungu kwa sababu ya zile hali ambazo huelewi,
he will not be with you.
yeye hatakuwa pamoja nawe.
So as much as he promises to be with you,
Hata vile anavyoahidi kuwa pamoja nawe,
you also have to remain with God.
na wewe pia inafaa ubakie na Mungu.
When the Israelites were in the wilderness,
Wakati wana wa Israeli walikuwa kule jangwani, Mungu alikuwa pamoja nao.
God was with them. He was a cloud by day
Alikuwa ni wingu mchana
and a pillar of fire by night.
na tanuru ya moto usiku.
His presence was forever there.
Uwepo wake ulikuwepo milele.
When they were going through hunger,
Wakati walipopitia njaa,
when they felt thirsty,
walipohisi kiu,
when they were afraid of enemies,
walipokuwa wameogopa maadui, Mungu alikuwa milele pamoja nao.
God was always there. God was always there.
Mungu alikuwa milele nao.
But he let them sometimes suffer.
Na wakati mwingine aliwacha wataabike,
But it did not mean he was not there.
lakini haikumaanisha hakuwa pamoja nao.
They could see his presence physically,
Wangeweza kuona uwepo wake katika hali asilia,
but they still forgot he was there.
lakini bado walisahau alikuwa pamoja nao.
And they decided to erect an idol
Na wakaamua kutengeneza sanamu
and go back to Egypt.
na wakarejelea zile njia za Misri.
They wanted to go back to Egypt
Walitaka kurejea kule Misri
because they felt that God had abandoned them.
kwa sababu walihisi Mungu amewaacha, lakini alikuwepo.
But he was there. But at a point, God said,
Lakini kafikia mahali Mungu akasema,
I'm tired of these people.
mimi nimechoshwa na watu hawa,
I will not go with you.
sitaenenda nao.
Moses, you take these people to the promised land.
Musa, wewe peleka watu hawa katika nchi ya ahadi,
But my presence will not go with you.
lakini uwepo wangu hautaenenda nao.
I'll appoint an angel to guide you.
Nitamteua malaika akawaongoze,
But my presence will no longer go with you.
lakini uwepo wangu kamwe hautaenenda pamoja nanyi,
Because these people are stiff-necked.
kwa sababu watu hawa ni wa shingo ngumu, hawanitii,
They are disobedient. They have abandoned me.
wameniacha.
And God was ready to abandon them.
Na Mungu alikuwa tayari pia naye kuwaacha,
But Moses interceded.
lakini Musa aliingilia kati.
Moses interceded.
Musa aliwaombea
And he said, if God, you do not go with us,
na akasema ya kwamba ikiwa Bwana hautaenda pamoja nasi, basi sisi hatuendi.
then we are not going. So that is what happens when you abandon God.
Kwa hivyo hicho ndicho kinatendeka wakati wewe unamwacha Mungu.
God also leaves you.
Mungu pia naye anakuacha.
And then you now say, for sure, God is not with me.
Alafu unaanza kusema hakika Mungu hayuko pamoja nami.
And at that point, it is true.
Na wakati huo kweli ni sawa, ni ukweli.
But you need to go back.
Lakini unafaa kurejelea
If you're in that situation where you abandoned God because you thought he was not with you,
katika ile hali ambayo wewe ulimwacha Mungu maana ulidhania hayuko pamoja nawe.
you need to go back.
Unafaa ukarudi nyuma.
You need to go back.
Unafaa kurudi nyuma.
So let us go back to God's plan.
Wacha tukarejelee mipango ya Mungu.
Because of God's plan,
Kwa sababu ya mipango ya Mungu, kila wakati atakuwa pamoja nawe,
He will always be with you so that his plan for your life can be accomplished.
ili ya kwamba mipango yake kwa ajili ya maisha yako ikaweze kutimizwa.
Sometimes some of these things we go through,
Wakati mwingine mambo haya tunayokumbana nayo
he allows them for a reason.
anairuhusu kwa sababu fulani.
We don't know the reason.
Sisi hatufahamu sababu, tunaweza kosa kuelewa,
We may not understand, but he knows why he allows us to go through them.
lakini anajua kwa nini anaruhusu tukayapitie.
Sometimes these ones, they purify us.
Wakati mwingine mambo haya yanatufanya kuwa wasafi,
They reveal his glory.
inaweza kufunua utukufu wake.
Sometimes these things we go through draw us to God in prayer.
Wakati mwingine mambo haya tunayokumbana nayo yanatuleta karibu na Mungu katika maombi.
Whatever it is,
Kile ambacho unakumbana nacho,
let us learn to trust God.
wacha tujifundishe kumtumainia Mungu.
Let us learn to trust that God has a plan
Tujifundishe kutumaini ya kwamba Mungu ana sababu
and he will always be with you
na kila wakati atakuwa pamoja nawe,
so that his plan can be accomplished.
ili ya kwamba mpango wake ukaweze kutimizwa.
I want us to look at 2 Timothy 4,
Nataka tukatazame Timotheo wa pili 4
verse 16 to 18.
16 mpaka 18.
This is Paul's letter to Timothy.
Huo ni waraka wa Paulo kwa Timotheo.
And when Paul was writing to Timothy this letter,
Na wakati Paulo alikuwa akimwandikia Timotheo waraka huu,
he was a prisoner in Rome.
yeye alikuwa ni mfungwa nyumbani.
He was a prisoner in Rome.
Alikuwa mfungwa kule Urumi.
And he knew that his days were coming to an end.
Na alijua ya kwamba siku zake zilikuwa zinafikia mwisho.
He knew that he was about to be executed
Alijua ako tayari kunyongwa
because of his faith.
kwa ajili ya imani yake.
But he understood that God had a plan for his life.
Lakini alielewa ya kwamba Mungu alikuwa na mpango kwa ajili ya maisha yake.
He knew that despite the circumstance that he was in,
Alijua kwamba licha ya hali ambayo alikuwemo,
where his life was about to be taken away,
wakati maisha yake ama uhai wake ulikuwa unataka kutwaliwa, Mungu alikuwa pamoja naye
God was with him, and God's ultimate plan would be revealed.
na mpango kamili wa Mungu ungefunuliwa.
So let us see what he tells Timothy in 2 Timothy 4:16 to 18.
Wacha tuone anachomwambia Timotheo katika waraka wa Timotheo wa pili 4:16 mpaka 18.
At my first defense, no one came to my support, but everyone deserted me. May it not be held against them. But the Lord stood at my side and gave me strength, so that through me the message might be fully proclaimed and all the Gentiles might hear it. And I was delivered from the lion's mouth. The Lord will rescue me from every evil attack and will bring me safely to his heavenly kingdom. To him be glory forever and ever. Amen.
Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu huu na yeye milele na milele. Amina.
Amen.
Amina.
So Paul was saying that God was by his side.
Paulo alikuwa anasema ya kwamba Mungu alikuwa upande wake.
Through all the things he had gone through, God was always there.
Kupitia mambo yote aliyokumbana nayo, Mungu alikuwa pamoja naye.
When he was supposed to be eaten by lions, God saved him.
Wakati alikuwa aliwe na simba, Mungu alimuokoa.
And he said the Lord will always deliver him.
Na akasema ya kwamba kila wakati Mungu atamuokoa.
But he knew that he was going to die.
Lakini alijua alikuwa anaenda kufa.
And he knew that in God's plan,
Na alijua kama katika mipango ya Mungu
he would ultimately take him to his kingdom.
mwishowe atampeleka katika ufalme wake.
And that is God's purpose for his life.
Na hiyo ndiyo makusudi ya Mungu juu ya maisha yake.
Paul understood that after accomplishing his work in this world,
Paulo alielewa ya kwamba baada ya kutimiza kazi yake hapa ulimwenguni,
the Lord would take him to heaven
Mungu atamtwaa mbinguni Na akampa uzima wa milele.
and give him eternal life. And that needs to be our view of things.
Na hiyo ndiyo inafaa kuwa mtazamo wetu kuhusu mambo.
That no matter what we go through in this world,
Licha ya yale ambayo tunakumbana nayo ulimwenguni huu,
we should never forget that we are supposed to be overcomers.
hatufai kusahau ya kwamba tunafaa kuwa washindi.
Because the ultimate goal is to spend eternity with God.
Kwa sababu lile kusudi la kuu ni kwamba kumiliki umilele na Mungu.
No matter what happens,
Haijalishi kile kinachotukia,
God will take us to his Father. I mean, Jesus will take us to his Father.
Yesu atatutwaa kwa babaye.
That is why he came to save us.
Ndiposa alikuja kutuokoa.
He died to reconcile us to God
Alikufa ili kutuambatanisha na Mungu,
so that we would have eternal life.
ili tukapate uzima wa milele.
He said, for God so loved the world
Alisema kwa ajili hii Mungu aliupenda ulimwengu,
that he gave his only begotten Son,
akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele.
that whoever believes in him should not perish, but have eternal life. It does not matter what else you get,
Haijalishi kipi unachopitia,
but if you don't get eternal life,
lakini usipopata ule uzima wa milele,
then you have missed out on God's plan.
basi umekosa mpango wa Mungu.
You have missed out on God's plan.
Umekosa mpango wa Mungu.
When you're a child of God, he is faithful to take you to his eternity.
Wakati wewe ni mwana wa Mungu, yeye ni mwaminifu kupeleka katika umilele wake.
We must never lose sight of that.
Tusipoteze mtazamo huo.
Therefore, when you go through difficult times,
Wakati unapitia mambo magumu,
don't lose sight of God.
usipoteze mtazamo wako kwa Mungu.
You don't know why you're going through it.
Haujui kwa nini unayapitia.
Maybe God knows if he doesn't take you through that, you might even miss eternal life.
Labda Mungu anaona asipokupitishia mambo haya utapoteza uzima wa milele.
So let us never lose sight.
Wacha tusipoteze mtazamo.
Some of us follow God just because we want a good life here on earth.
Wengine wetu tunamfuata tu Mungu maana tunataka maisha mazuri hapa ulimwenguni.
So when things go wrong,
Wakati mambo yanaenda mrama,
you don't understand God anymore.
haumfahamu Mungu tena.
And then you don't even want to follow him anymore
Na hata tena hautaki kumfuata
because it doesn't make sense to you anymore.
kwa sababu haina maana yoyote kwako tena.
In 1 Corinthians 15:19,
Katika Wakorintho wa kwanza 13,
15,
15,
verse 19,
19,
Paul says, if only for this life we have hope in Christ, we are of all people most to be pitied.
Katika Wakorintho wa kwanza
15:19.
15, 19 inasema ya kwamba kama katika maisha haya tu tumetumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
So if you believed in God just to have a good life in this world,
Kama tu ulimwamini Mungu ili ukawe na maisha mazuri hapa ulimwenguni
and you don't think about eternity,
na huwazi kuhusu milele,
you don't care about eternity with God,
haujali kuhusu umilele na Mungu,
then you're most to be pitied,
lakini wewe nafaa uhurumiwe zaidi,
because that was not God's purpose for saving you.
kwa sababu hiyo haikuwa kusudi ya Mungu ya kuokoa.
God will save you from many things.
Mungu atakuokoa na mambo mengi.
He will heal you.
Atakuponya, atakutosheleza,
He will provide for you. He will do many things for us.
atatenda tu mambo mengi kwa ajili yetu.
But his ultimate purpose
Lakini kusudi lake kuu
is that we may spend eternity with him.
ili tukaweze kumiliki umilele na yeye.
So let us stop this wild chasing of a good life,
Wacha tuache tu kukimbizana na maisha mazuri,
believing that that is the only reason we were born again.
tukiamini ya kwamba hiyo ndiyo tu kusudi kwa nini tuliokolewa.
And so when things don't work out the way you wanted them to work out,
Na wakati mambo hayaenendi jinsi unataka yaenende, unamwacha Mungu.
you abandon God and you start looking for other solutions.
Unaanza kutafuta suluhu ingine,
You start looking elsewhere.
unaanza kutazama kwingine.
Let us understand that we are in God's plan.
Wacha tukaweze kufahamu ya kwamba tuko katika mpango wa Mungu.
He may not reveal it clearly to you,
Anaweza kosa kufunulia katika uwazi kwako,
but once you believe in God
lakini wakati tu unamwamini Mungu, Unachagua kumfuata Mungu,
and you choose to follow God, His plan begins to unroll in your life.
mpango wake unaanza kufunuliwa katika maisha yako,
And you don't know which path he will take you through.
na hutajua ni njia ipi atakayokupeleka.
Joseph saw dreams of greatness.
Yusufu aliona ndoto za ukuu,
But God did not tell him he will go through being a slave
lakini Mungu hakumweleza ya kwamba atapitia kuwa mtumwa
and then a prisoner,
alafu mfungwa,
and then the dream would be fulfilled.
kisha ndoto yake ikaweze kutimilika.
God also didn't tell him that he was making him great for the sake of it.
Na pia Mungu hakumwambia tu ninakufanya mkuu kwa ajili ya kufanya tu mkuu.
In God's plan, it was not just so that Joseph can be great and then he can be a star and that is it.
Na katika mpango wa Mungu haikuwa tu Yusufu atakuwa mkuu alafu awe nyota alafu ishie hapo.
It was the beginning of the 400 years of the Israelites being in Egypt.
Ilikuwa mwanzo wa miaka 400 ya Waisraeli kuwa kule Misri.
First, he had to save the lives of his brothers and his father
Ya kwanza lazima angeokoa maisha ya nduguze na baba yake,
because they would have died of famine.
kwa sababu wangekufa njaa.
There was only food in Egypt.
Kulikuwa tu na lishe kule Misri.
And it was because Joseph went to Egypt
Na ni kwa sababu Yusufu alienda kule Misri ya kwamba kulikuwa na lishe tele kule Misri.
that there was food in Egypt. And that is how now his family came to Egypt.
Hivyo ndivyo jamii yake ilijipata kule Misri.
And because he was a great man in Egypt,
Na kwa sababu alikuwa mtu mkuu kule Misri, walipewa shamba ya kukaa kule na wakaishi kule
they were given land to settle. And they stayed there. And they were made slaves after some time.
na wakafanya watumwa baada ya muda fulani.
You can see God's plan unrolling.
Tunaweza kuona mpango wa Mungu ukiwa unafunuliwa.
So it was not just about Joseph.
Kwa hivyo haikuwa inahusu tu Yusufu.
Sometimes we want things
Wakati mwingine tunataka mambo kwa ajili yetu binafsi.
just for ourselves. You have your dreams.
Kuna ndoto zako uliziota, yanaweza kuwa hayakutoka kwa Mungu,
You dreamt them. They may not have been from God. And now you want to bring God in
na sasa unataka kuleta Mungu ndani ili akaweze kutimiza ndoto zako.
to fulfill your dreams. But God has his plan for your life.
Lakini Mungu ana mipango yake kwa ajili ya maisha yako,
And he will fulfill what he wants for your life.
na yeye atatimiza tu kile anachotaka kwa ajili ya maisha yako.
Sometimes you can read the story of Joseph
Wakati mwingine unaweza soma hadithi ya Yusufu
and say, because Joseph was a prime minister,
na useme ya kwamba kwa ajili ya Yusufu alikuwa waziri mkuu,
I'm also going to be a great person.
mimi pia naenda kuwa mtu mkuu.
If it is God's plan for your life,
Kama ni mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako,
because it fits in the greater plan of things for his plan,
kwa sababu inaingiliana na mipango ile mizuri katika mipango yake, ataitimiza.
he will bring it to pass. But if God's purpose is for you to do something different,
Lakini ikiwa makusudi ya Mungu ni wewe kutekeleza jambo tofauti,
because that is what is fitting in God's plan of things,
kwa sababu hiyo ndiyo inaingiliana katika mipango ya Mungu ya mambo,
that is how it will be.
hivyo ndivyo itakuwa.
So the problem is, we don't even first consult God to know his plan for our lives.
Kwa hivyo shida ni sisi hatumuulizi Mungu kujua mpango yake kwa ajili ya maisha yetu.
We go ahead and plan
Tunaenda tu na kupanga,
because we believe that we are the crafters of our destiny.
kwa sababu tunaamini ya kwamba sisi ndio wapangaji wa hatima yetu.
We have believed some of these new age teachings that tell us that we are the ones who determine everything that happens to us.
Na tunaamini mafundisho ya kizazi hiki kipya ambacho kinasema sisi ndio tunaamua kile ambacho kimaisha yetu yatakuwa.
So you go ahead and plan.
Kwa hivyo unaenda mbele na kupanga, alafu ndio kwa sasa unamrejelea Mungu.
And then now you go to God. You go with a list of scriptures
Unaenda na mpangilio wa maandiko,
and you begin to proclaim them
unaanza kuyatangaza.
and tell God that he has to fit in those plans
Tunaanza kumwambia Mungu akaweze kuingiana na mipango hiyo,
and he has to make them succeed.
na yeye akafanye zikaweze kufanikiwa.
And when things go otherwise,
Na wakati mambo yanaenda visivyo, unamwacha Mungu.
you abandon God. You say prayer doesn't work.
Unasema maombi hayatendi kazi, kufunga hakufanyi kazi,
Fasting doesn't work. The word of God is not true.
neno la Mungu si kweli,
And so you abandon God.
alafu unamwacha Mungu.
Let us learn to surrender.
Wacha tukajifundishe kujisalimisha.
God is bigger than our plans.
Mungu ni mkuu zaidi ya mipango yetu.
The Bible says many are the plans in a man's heart,
Biblia inasema mipango katika moyo wa mwanadamu ni mingi,
but the Lord determines the end thereof.
lakini Mungu ndiye anaamua mwisho wa hayo yote.
So many are your plans,
Kwa hivyo mipango yako ni mingi,
but it is the Lord who will determine what happens.
Lakini Mungu ndiye atakayeamua ni nini kitakachotendeka.
And so David said, commit your plans to the Lord.
Kwa hivyo Daudi alisema ziweke mipango yako kwa Mungu.
Commit your plans to the Lord.
Weka mipango yako kwa Mungu.
And when you're in God's plan,
Na wakati uko katika mpango ya Mungu, yeye atakuwa pamoja nawe.
He will be with you. So David could say when he's in prison that the Lord is with me.
Kwa hivyo Daudi
No, not David, Paul, sorry.
Paulo angesema akiwa kule gerezani ya kwamba Mungu yuko pamoja naye.
The Lord is with me.
Mungu yuko pamoja nami.
He will deliver me.
Atanikomboa.
He will help me.
Atanisaidia.
Because he knew he was in God's perfect plan.
Kwa sababu alijua ako katika mpango timilifu wa Mungu.
He knew he was in God's perfect plan.
Alijua yuko katika mpango timilifu wa Mungu.
We must believe that God is with us wherever we go.
Lazima tuamini ya kwamba Mungu yu pamoja nasi kila tuendapo.
Whatever happens to you, God is with you.
Chochote kinachofanyika kwako, Mungu yuko pamoja nawe.
Stop beginning to think that God has abandoned you and other forces are in charge.
Wacha kuanza kuwaza ya kwamba Mungu amekuacha na nguvu zingine ndizo zinatawala.
Any force of darkness that operates in your life,
Kila nguvu za giza ambazo zinatenda kazi katika maisha yako,
it does not do so without God's knowing.
haifanyi hivyo bila Mungu kufahamu.
The Lord knows everything.
Mungu anafahamu yote.
He delivers us.
Anatuokoa.
He helps us.
Anatusaidia.
The best thing you can do is cling to God.
Jambo jema ambalo unaweza tenda ni kumshikilia Mungu.
Cling to God.
Shikilia Mungu.
Do like Joseph did.
Fanya jinsi Yusufu alifanya.
Joseph knew the only thing that can help him is to cling to God.
Yusufu alijua jambo tu zuri ambalo angeweza kutenda ni kumshikilia Mungu.
So he was careful not to sin against God.
Kwa hivyo alikuwa makinifu kutotenda dhambi kinyume cha Mungu.
He made up his mind that he was going to hang on to God.
Alifanya uamuzi akaweze kushikilia Mungu.
He did not want to lose God.
Hakutaka kumpoteza Mungu.
So don't try to understand many things.
Kwa hivyo wacha kujaribu kuelewa mambo mengi.
In the storm, hang on to God.
Katika mawimbi kamshikilie Mungu.
When things are hard, hang on to God.
Wakati mambo ni magumu, shikilia Mungu.
So that the Lord can be with you.
Ili Mungu akawe pamoja nawe.
Because if you leave the Lord, he will also leave.
Kwa sababu ukimwacha Bwana pia naye atakuacha.
Amen.
Amina.
So some of the things that we can know that God is with us even when things are not working out.
Mambo ambayo yatatuonyesha Mungu yuko pamoja nasi hata wakati mambo hayako sawa.
Number one, we can see that Joseph had favor.
Ya kwanza tunaweza kuona ya kwamba Yusufu alikuwa na kibali.
There's always something that God, there's always a sign that God gives you to know that he's there.
Kila wakati kuna ishara ambayo Mungu anakupea ili kuonyesha yuko.
For Joseph, it was favor.
Kwa Yusufu ilikuwa kibali.
He was successful.
Alifanikiwa.
Wherever he went, he just stood out.
Kila mahali alipoenda aling'aa.
As a slave, he stood out.
Kama mtumwa aling'aa.
As a prisoner, he stood out.
Kama mfungwa aling'aa.
And the Bible says that was because God was with him.
Hiyo ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
In your situation, I don't know what God is using to show you that he's there.
Katika hali yako sijui ni nini Mungu anayotumia kukuonyesha ako hapo.
But I want you to open your eyes
Lakini nataka ukafungue macho yako
and see the sign that God is there.
na ukaweze kuona ishara ya kwamba Mungu yuko hapo.
Because he is there.
Kwa sababu yuko hapo.
Something else that happens is protection.
Kingine ambacho kinachofanyika ni ulinzi.
Provision.
Utoshelezaji.
Comfort.
Kuwa sawa.
Deliverance.
Ukombozi.
Things that show you that even if things are hard, I can still see God is here.
Mambo ambayo yanakuonyesha hata wakati mambo ni magumu naweza bado nikaona Mungu yuko hapa.
The situation has not changed,
Hali haijabadilika,
but I can see God's protection.
lakini ninaweza ona ulinzi wa Mungu.
The situation is still difficult.
Hali bado ni ngumu.
I still don't understand anything,
Bado sifahamu chochote,
but the Lord is comforting me.
lakini Bwana ananitia moyo.
The Lord is providing.
Mungu anatosheleza.
That is how God works.
Hivyo ndivyo Mungu anatenda kazi.
But most of us want to see God take us out of the situation, then we know that he's with us.
Lakini wengi wetu tunataka tu tuone Mungu akitutoa katika hali hiyo, basi ndipo tutajua Mungu yuko pamoja nasi.
Remember, God's ways are not our ways.
Kumbuka njia za Mungu si njia zetu.
Let us just surrender and see him In the little things that he's using to show us that he's there.
Wacha tukajisalimishe na kumuona katika mambo madogo ambayo anaonyesha yuko pamoja nasi.
Psalm 23 verse 4.
Zaburi 24, 23:4.
This is a famous psalm.
Hii ni Zaburi ambayo kila mmoja anaifahamu.
And in verse 4 he says,
Na katika mstari wa 4 anasema,
"Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me."
Katika Zaburi 23, mstari wa 4 inasema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
So David was saying that when he goes through that valley,
Kwa hivyo Daudi alikuwa anasema anapopitia bonde hilo,
he experiences God's comfort
yeye anahisi kufarijiwa na Mungu
while in the valley.
akiwa bado ako katika bonde.
So God is right there.
Kwa hivyo Mungu yuko hapo.
He says, you are with me.
Anasema uko pamoja nami, unanifariji.
You are comforting me. And he uses the rod and the staff
Anatumia gongo na fimbo
because he was saying that the Lord is my shepherd.
kwa sababu alisema Bwana ndiye mchungaji wangu.
And these are the instruments that the shepherd uses with the flock.
Na hivi ndivyo vifaa ambayo mchungaji anatumia kwa wanakondoo.
So I don't know in your situation what is the rod and the staff,
Sijui katika hali yako ni gani fimbo na gongo,
but they are there to comfort you.
lakini viko hapo kufariji.
If only you will hang on to God.
Ikiwa tutamshikilia Mungu, Mungu atakuwepo, atakufariji, utahisi uwepo wake na utajua yuko hapo.
God will be there. He will comfort you. You will experience his presence. And you will know he's there. Because he has to take us through that valley.
Kwa hivyo lazima atupitishe katika bonde hilo.
There is no Christian walk without that valley.
Hakuna matembezi ya Ukristo bila bonde hilo.
Doesn't matter what you believe.
Haijalishi unaamini gani.
I am saying what the word of God says.
Ninasema vile neno la Mungu linasema.
We cannot take the word of God selectively.
Hatuwezi kuchagua vipande vya neno la Mungu.
There will be times of the dark valley.
Kutakuwa wakati wa bonde la giza.
There will be times of the floods.
Kutakuwa wakati wa mafuriko.
There will be times of the flames.
Kutakuwa na wakati wa moto.
And God says when you go through the flames, they will not burn you.
Na Mungu anasema unapopitia miale ya moto haitakuchoma.
When you go through the flood, you will not be drowned.
Unapopitia mafuriko kamwe hautazama.
But you will go through them.
Lakini utayapitia.
There will be a time of going through them.
Kutakuwa na muda wa kuyapitia,
But the Lord will be there.
lakini Bwana atakuwepo.
The Lord is always there.
Kila wakati yuko nawe.
Look out for his rod and staff.
Wacha ukaangalie ukapate gongo lake na fimbo lake.
Look out for his deliverance.
Tazama ukaone ukombozi wake.
Look out for his protection.
Tazama uone ulinzi wake.
Look out for his presence.
Tazama uone uwepo wake.
Instead of spending time complaining,
Badala ya kuharibu muda ukinungunika,
instead of spending time running up and down,
badala ya kuharibu muda ukikimbia huku na kule,
looking for somebody who is powerful enough to break altars in your life,
ukitafuta yule aliye na nguvu zaidi ya kuvunja madhabahu katika maisha yako,
remember that the Lord is with you
kumbuka Mungu yuko pamoja nawe,
and spend time in his presence,
na ukachukue muda katika uwepo wake,
looking out for the signs that he's there with you,
ukiangalia ishara ya kwamba yuko hapo pamoja nawe,
because he's going to show you that he's there,
kwa sababu anaenda kuonyesha ya kwamba yuko pamoja nawe,
because our God is faithful.
sababu Mungu wetu ni mwaminifu.
So as I conclude, I want to say that God will always be there with you in order to accomplish his divine plans and purposes.
Ninapotamatisha, nataka niseme kila wakati Mungu atakuwa hapo na wewe ili aweze kutimiza mipango na makusudio yake takatifu kwa ajili yake.
So if you have surrendered your life to Christ,
Ikiwa umesalimisha maisha yako kwa Kristo,
then you should never be afraid or discouraged,
kwa hivyo usiogope au usihofu kuvunjwa moyo, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe,
because God is with you. And ultimately, he will give you eternal life.
na mwishowe atakupa maisha ya umilele.
Guard eternal life.
Tunza uzima wa milele.
Whatever else you lose, never lose eternal life.
Upoteze kile kingine chochote, lakini usipoteze uzima wa milele.
Never lose your eternity.
Usipoteze umilele wako.
That is eternity with God.
Huo ni umilele na Mungu.
Because if you lose your eternity with God,
Kwa sababu ukipoteza umilele wako na Mungu,
you will spend eternity elsewhere,
utatumikia umilele mahali kwingine,
in a place that is not good.
mahali pasipo pema.
So let us not be distracted by things that we go through in this life
Kwa hivyo tusitatizwe na mambo ambayo tunapitia maishani haya
and end up abandoning God.
na tuishie kumwacha Mungu,
Because ultimately his plan will be fulfilled in our lives,
kwa sababu mwishowe mipango yake itatimizwa katika maisha yetu,
in this world and in the world to come.
katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao.
Deuteronomy 31, 7 to 8.
Kutoka 31 7.
I want to close with this promise.
Nataka nikatamatishe na ahadi hii.
If you forget everything I've said today,
Ukisahau kila kitu nilichosema leo,
don't forget this promise.
usisahau hili jambo.
Don't forget this promise that is in the Word of God.
Usisahau jambo hili lililo katika neno la Mungu.
Deuteronomy 31, 7 to 8.
Kumbukumbu la Torati 31
Verse 7 to 8.
1 mpaka 7.
7 to 8.
1 mpaka 8.
7.
7 mpaka 8.
Deuteronomy 31, 7 to 8.
Kumbukumbu la Torati 31 7 mpaka 8.
This was when Moses was about to die,
Hapo ndipo Musa alikuwa karibu kufa
and he was handing over to Joshua.
na alikuwa anampokeza kijiti yule Yoshua.
And he knew that he was not going to cross with them to the promised land.
Na alijua ya kwamba hataweza kuvuka nao kwa nchi ya ahadi.
And he was now handing over to Joshua to lead them to the promised land.
Na alikuwa anampokeza Yoshua kijiti ya kuwaongoza katika nchi ya ahadi.
And he knew that what awaited them was not easy on the other side.
Na alijua kile ambacho kilikuwa kinangoja kukumbana nao haikuwa rahisi upande mwingine.
Despite the fact that God had promised them a land flowing with milk and honey,
Licha ya kwamba Mungu alikuwa amewaahidi nchi inayotiririka asali na maziwa,
it was not going to be easy.
haikuwa inaenda kuwa rahisi.
They were going to fight.
Walikuwa wanaenda kupigana.
They were going to face enemies.
Walikuwa wanaenda kukumbana na maadui.
And Moses encourages them.
Na Musa akawa anawatia moyo.
So verse 7 to 8 of Deuteronomy 31.
Kwa hivyo 7-8 ya Kumbukumbu la Torati 31.
It says, Then Moses summoned Joshua and said to him in the presence of all Israel, Be strong and courageous, for you must go with these people into the land that the Lord swore to their ancestors to give them, and you must divide it among them as their inheritance. The Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged.
Kumbukumbu la Torati 31 7-8 yasema, Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa shujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana atakayowaapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawaridhisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike.
Amen.
Amina.
Let us stand up.
Wacha tukasimame kwa miguu yetu.
The Lord has promised to never leave us.
Mungu ameahidi kutokutuacha kamwe.
He will never leave us nor forsake us.
Hata tuacha wala
Because of his plan that has to be accomplished.
Kwa sababu ya makusudio ya mipango yake ambayo lazima itimizwe.
If you're in God's purposes and plans,
Ikiwa uko katika makusudio ya Mungu na mpango yake,
he will accomplish his plan for your life.
atatimiza mipango yake kwa ajili ya maisha yako.
Just like he was going to accomplish his purpose and plan for the Israelites.
Jinsi alivyokuwa tu anaenda kutimiza makusudio na mipango yake kwa ajili ya wana wa Israeli.
And he promised to be with them.
Na akaahidi kuwa pamoja nao.
The same way he will be with you.
Vivyo vivyo tu atakuwa pamoja nao.
Praise him, please.
Kikundi cha sifa na ibada tafadhali.
I want us to make a prayer.
Nataka tukafanye ombi.
And I want you to pray that God may help you to see the bigger plan for For your life.
Nataka ukaombe ya kwamba Mungu akusaidie ukaweze kuona mpango mkuu alionao kwa ajili ya maisha yako.
To see the bigger plan for your life.
Ukaone mpango mkuu kwa ajili ya maisha yako.
So that you can know that God will always be with you to accomplish it.
Ili ukaweze kujua kila wakati Mungu atakuwa pamoja nawe kuitimiza.
We're also going to pray that when we go through difficult times, we will hang on to God.
Tunaenda kuomba ya kwamba wakati tunapitia nyakati ngumu tunaenda kumshikilia Mungu.
We will never abandon God.
Hatutamwacha Mungu.
We will never leave God.
Hatutamwacha Mungu kamwe.
Because He is faithful.
Kwa sababu yeye ni mwaminifu.
And He will accomplish His purposes for our lives.
Na ataweza kutimiza makusudio yake katika maisha yetu.
I want the praise team to give us the song, Umeahidi ewe Bwana. Just sing it. Meanwhile, be praying in your heart and your spirit. Just tell the Lord, be with me. I believe that you'll always be with me.
Napo.
Umeahidi ewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Baba, umeahidi.
Let us sing this song even as we proclaim the promises of God. Umeahidi ewe Bwana.